Jamani wanawake wenzangu, leo nataka niwaonyesheni madhara ya sidiria zetu hizi za mtumba za madukani tunazozinunua. Unaponunua sidiria unahakikisha kabisa kwamba haina sponji nene, kwa sababu sidiria ikishakuwa na sponji nene huwezi kujua kwamba ina vile vigololi. Kwa hiyo unatakiwa ununue sidiria ambayo iko flat. Naomba ile pale. Unatakiwa ununue sidiria ambayo sponji yake inakuwa sio nene, sponji yake inakuwa iko flat. Hizi sidiria zenye sponji nene kuna vitu humo wanatuwekea. Kwa mfano hapa nimepapasua hapa, unaona majimaji yanayotoka? Haya majimaji yanayotoka ndio yanasababisha kansa, yanatuzuru sisi wanawake. Mtu baada ya mwaka mmoja kansa, Aga Khan, Muhimbili, mambo yenyewe ndio haya tunayofanywa kwenye masidiria. Sasa nataka nichane sidiria nyingine niwaonesheni hizo gololi zinakuwa za aina gani na zinakuweje. Unaona mambo wanatufanyia eh? Unaona? Haya ndio mambo tunaofanyiwa kwenye hizi sidiria zetu. Mnaona? Sasa namna hii, hebu niambie, tutapona kweli? Namna hii tutapona? Namna hii tutapona? Hebu angalia. Haya ndio mambo ambayo wanatufanyia. Unaona hizi gloves, hizi jiwe tatu. Ona haya maji maji ambayo wametokea humu ndani. Haya ndio mambo tunafanyia kwenye sidiria zetu. Hebu niambie, baada ya mwaka mmoja una maziwa kweli? Na sio sidiria moja tu, na hii nyingine na yenyewe imeumbwa katika muundo huu huu. Hizi sidiria zetu tunazozinunua hizi zinatuponza. Hebu tizameni. Tizameni. Naomba nipasue na upande wa pili ili muone. Na sio wazungu ni watu wabaya sana. Sana, sio kuwalea wala kuwakumbatia. Maana wote ndio wanafanya mipango kama hii. Unaona? Na upande wa pili. Hebu unaweza ukaniambia vitu walivyotuwekea ni vya nini? Hivi vitu walivyotuwekea, unaweza ukaniambia mwenzangu unayetizama hii video, unaweza kunijibu hivi vitu walivyotuwekea kwenye maziwa vya nini? Haya maji wanaotuwekea na hizi gololi, eh? Si ndio wanatuletea kansa za maziwa hizi? Hebu niambie kwanza hivi vitu wanavyovifanya. Tunakaa tunavaa sidiria zetu, tuna boost maziwa. Haya ndio mambo wanatufanyia kwenye sidiria zetu. Sidiria ni nzuri, lakini kwa staili hii tutaumizana. Naomba mshare hii video kwa wanawake wote, watoto wa kike wote, ili mjionee madhara ya sidiria. Na mnaponunua sidiria inabidi mkague. Na mkishajua na mkishakagua inabidi mtafute utaratibu wa sidiria. Haya, naomba kuanzia leo mchukue sidiria zenu mfanye hichi kitu ambacho mimi nimekifanya sasa hizi. Naomba nichane na hii sidiria nyingine. Naomba nichane na hii sidiria nyingine. Unaona?
Wametuwekea gloves, wametuwekea mbili, na haya maji umu imesha karibia kuisha. Hebu niambie, mtu ameathirika kiasi gani? Hmm? Huku wametuwekea gloves tatu na haya maji bado yanaonekana ni mapya, na hizi wametengeneza kwa ubora mkubwa kiasi kwamba unafua unasugua, lakini haziishi. Hebu niambie zinakuingia kiasi gani mwilini? Huku zimeshaisha, lakini huku bado zinaonekana bado mpya. Ina maana kwamba huku inaonyesha kwamba hizi zimemwingia sana mtu mwilini, hizi zinaonekana bado mpya, lakini inaonekana kidogo. Ndugu zangu, tunauliwa, tutakufa. Tafadhali nawaombeni mwenzenu, leo nimeshtuka, nimefanya uchunguzi. Kuna mtu leo akaniambia, na hapa nimefanyia uchunguzi na nimezipasua hizi sidiria, nimekutana na kitu kama hichi. Kwa hiyo ndugu zangu, ninaomba tafadhalini.